Bila shaka umeshawahi kusikia wimbo huo. Kilichoimbwa ndio uhalisia uliopo kwa baadhi ya wamiliki wa nyumba za kupanga. Lakini je, kwa nini baadhi ya wamiliki wa nyumba za kupanga si rahisi kwao kupangisha mpangaji ambaye hajaoa?
Niliwahi kumpangisha bachela wa kiume, lakini baada ya hapo ilikuwa ni kadhia na kupomosha maadili hata watoto wangu nyumbani kutokana na vitendo alivyokuwa akivifanyaje akivifanya. Kwa hiyo kutokana na alio nilipata funzo kubwa sana kutompangisha mtu ambaye hana mke.
Changamoto nyingi zinakuja kwa sababu kwanza ndani ya nyumba inakuwa nyumba yako hiyo, nyumba yako anaifanya kama vile dangulo au kama vile baa. Unakuta leo anakuja na msichana huyu, kesho anakuja na msichana huyu.
Mtu ambaye hana, ni yeye mwenyewe peke yake, ana uhuru wa kujiendea kokote anakotaka. Akiondoka yeye pale nyumbani hapana mtu tena. Lakini akiwa mtu ana mke wake, akiondoka baba, mama yupo.
Si sharti hilo tu la kuoa, lakini yapo mambo kadha wa kadha ambayo wapangaji wa nyumba za kupanga wamekuwa wakikutana nayo.
Mwingine unakuwa unasikia kulala mwisho saa 2, mwingine unasikia mwisho saa 4. Ina maana unawekewa muda, ikifika saa 6 usije.
Yule mkubwa bwana alikataa, hataki watoto kwenye ile nyumba. Yaani ukiwa uko ni single boy au single girl, basi inakuwa ni anapenda sana yule mama, yaani hataki watu ambao wana familia. Kweli nikuta mwisho wa siku apendi watoto, akawa anacheza, apendi kabisa kwamba anachafua mazingira.
Lakini je, ni upi uhalali wa masharti haya kwa mujibu wa sheria? Huyu hapa ni wakili wa kujitegemea Ramadhani Rutengwe anaeleza zaidi.
Masharti lazima yaingie kwenye makubaliano. Sasa kuingia kwenye makubaliano maana yake tunaingia sasa kwenye sheria ya mikataba, the Law of Contract Act, ambayo ni sura ya 345 iliyofanyiwa marejeo 2023.
Kutoka Tanga, Juma Mgano, Crown Media.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.